Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Janjaro, mambo vipi?
Poa.
Umependeza mazee, miwani ya gharama ngapi?
Ah, mimi siongeagi mambo ya gharama bwana.
Noma. Umekuja leo kwenye like kupeana support kwenye Star Times. Niambie hii deal ulipataje na unafanya kazi gani wewe kwenye Star Times?
Ah, mimi ni mmoja kati ya mabalozi wa Star Times. So endapo latokea tukio lolote lalohusiana na Star Times lazima niwepo. Yeah.
Na kazi kubwa ya kwako wewe kama it's like your ambassador hapa, si ndio? Nice. Mbali na hilo pia ongereni kwa sababu app yenu imekuwa successful kutengeneza watu milioni 100, milioni 10 is not a small thing. Niambie unatamani kuwaambia nini watu wengine ambao hawana hii app?
Kiukweli watu wa download app. Unajua zamani mtu unawahi nyumbani kwenda kuangalia taarifa ya habari, kwenda kuangalia labda unataka kuangalia BSS huko wapi, lakini sasa hivi unatembea na TV kwenye simu. Kwa hiyo ni swala la wewe tu kuwa na app basi. Yeah.
Janja pia tulikuwa tunakutegemea kuona kwenye performance ya Dar es Salaam. Unfortunately haijatokea hii. Una nini cha kusema?
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila lolote lalotokea utakiwa kukufuru, kwa sababu kama kote mmepita salama, sehemu moja mmepata kikwazo, likuepukalo basi lina kheri. Mshukuru Mungu, maisha yanaendelea.
First time unapewa taarifa kwamba Fiesta haitakuwepo Dar es Salaam. Niambie uliipokeaje?
Nilikuwa low sana. Nilikuwa low kiukweli, low kwa sababu nilijiandaa sana. Yeah.
Na kumekuwa kuna kama matabaka hivi kwenye mitandao ya kijamii, especially pia kwa wasanii. What do you have to say kwenye hili?
Mimi matabaka sioni. Mimi ninachoamini kwamba mimi ni mfanyabiashara, sitakiwi kufungamana na upande wote. Niende huku nipige, niende huku nipige, lakini as long nifanye kitu ambacho kimenifanya mimi kuwepo pale kwa wakati huo. Lakini sio kukaa kimatabaka, no.
Kwa hiyo ikitokea kuna deal ya Wasafi Festival unaenda fresh kabisa.
Mimi ni mfanyabiashara, so Wasafi Festival ikitokea Mziki Mnene, ikitokea East Africa na nini, sifungamane. Mimi ni mfanya biashara. Yeah.
Chochote cha kuambia wasanii wenzio ambao wana take side na kujikuta wanauvaa ule ugomvi wa kibiashara na kujikuta wana take side?
Kila mtu ana future yake. Huwezi kujua mtu labda ana malengo yake afikie wapi, afikie wapi. Kila mtu ana goals zake. Kwa hiyo mimi naamini tuko katika njia moja ya utafutaji, basi tujitahidi tuishi katika usawa tu.
Wakati huo unaanza mziki kulikuwa kuna tamasha moja kubwa sana ambayo ilikuwa inafahamika kama Fiesta, lakini baadaye kukawa kuna Kill Music Awards, I mean Kill Music Tour, baadaye tukaona kuna Mziki Mnene, this time kuna Wasafi Festival. Kukua ongezeka kwa matamasha kama huko kuna kupa picha gani?
Kwanza kiwanda cha burudani Tanzania kinakuwa. Ni kitu ambacho tunajivunia. Tunatamani ziendelee kuongezeka ziwe nyingi zaidi, kwa sababu tuweze kugawana riski. Huyu atakuwepo huku, huyu atakuwepo huku, huyu atakuwepo huku. Pia inatupa sisi motisha ya kufanya kazi. Endapo matamasha yote labda atakuwa labda 6 yote hujaenda, utaanza kusema labda mimi nafanya vibaya, sifanyi vizuri. Itakupa pia motisha ya kuendelea kufanya kazi, at least ukikosa huku uwe huku. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa motisha ya kufanya kazi zaidi. Naam.
Chochote cha kusema ambacho mimi sijakuuliza?
Nawapenda, sitawaangusha.
Haina noma.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.